Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa bwana, jana ameweza kufanya interview na amezungumza vitu vingi kadha wa kadha.
Kweli.
Lakini kikubwa ambacho kwanza alianza kukizungumza ilikuwa ni issue ambayo inamuhusu Diamond Platnumz.
Yep.
Unajua hapo ndo kwenye kiini.
Mm.
Watu watakapokutana na Hamisa Mobetto lazima kwanza wamuulize kuhusiana na Diamond Platnumz.
Vipi vipi?
Tuliona Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza kuzua gumzo baada ya kuposti ujumbe ambao ulionekana design kama akitoa pongezi na akasema inabidi waheshimiwe wamama wote ambao wanafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya watoto wao.
Yeah. Akina mama, watoto wao. Sawa.
Unaona? Sasa baada ya kusema vile, Watanzania wengi wakasema kwamba Tanasha anaamua labda kusema vile, labda ameona Diamond hatoi pesa matumizi au Diamond kaacha kutoa pesa matumizi, ndio maana Tanasha ameanza jumbe zake kama hizo.
Yep. Okay.
Mtu mmoja akasema kwamba ukiona Tanasha ameandika hivi basi ujue kuna kitu nyuma yake.
Okay.
Ukiona Tanasha anasema kwamba heshima kwa wamama wote ambao wanafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya watoto wao, basi ujue kuna kitu ambacho hakipo sawa nyuma yake.
Unajua anamaanisha. Okay.
Sasa jana baada ya Hamisa kufanya interview akaulizwa hivyo kwamba bwana, vipi kwako Tanasha nali vipi kwako Diamond anatoa pesa matumizi au la hasha?
Diamond. Mm.
Akasema Diamond anatoa pesa matumizi tena vizuri kabisa. Unajua watu wengi wanasema kwamba eti wanasema nali, mtu mmoja akasema kwamba kusikia kwa kenge
Mpaka damu masikioni.
sasa akasema kwamba Diamond kutoa pesa matumizi mpaka umpeleke kwa koti.
Si ndio kwa namwambia kuna mtu alisema kwamba wewe Tanasha unamlelea Diamond. Huoni Hamisa hicho aliamua kuchukua maamuzi mazito sana, akampeleka mahakamani, alafu mwisho wa siku Diamond akawa anatoa pesa kwa sheria.
Anatoa pesa.
Lakini pia Zari alishawahi kulalamika, alishawahi kufoka sana zaidi ya mara moja kuhusiana na mambo ya matumizi ya mtoto, na Diamond akawa asiye tuna mambo ni fresh, anatoa pesa
Kwa Tanasha Donna Oketch anamchekea, ndio maana
kwamba pesa watu wanavyodai pesa haitolewi.
pesa haitolewi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa Hamisa baada ya kusema hivi akapigwa tena swali jingine kwamba tumuona Diamond Platnumz ameenda South Africa kuwatembelea watoto wa Zari Boss Lady Nillan pamoja na Dylan.
Sawa. Mm. Yeah. Sawa.
Akaulizwa, vipi bwana wewe kwa upande wako Diamond baada ya kutoka South Africa, labda tutegemee trip hii atakuja kumtembelea Dylan kama ambavyo ilikuwa kwa Nillan pamoja na Tiffah kule South Africa kwa Zari, mpaka akaenda kwake akapikiwa akafanya nini, akasema kwangu hawezi kuja mtu
Kusalimia Tiffah South Africa. Mm. Haitakiwi.
kwake hawezi kuingia pale mtu mpaka uwe na sababu za msingi sana, hasa mwanaume, kwa sababu anaishi na mama yake.
Kabisa. Okay.
Kwa anasema kwamba driver kama Diamond anamhitaji mtoto, driver anamchukua ile mtoto anampeleka kwa Diamond, lakini sio Diamond kwenda pale nyumbani, anaenda kufanyeje?
Okay. Sawa sawa.
Nikasema kadada kumbe kana msimamo ni tofauti na hawa kina Zari.
Kako serious eh? Lakini Kwa maana yake
Zari anaruhusu tu mwanaume anakuja ndani. Hamisa anasema hawezi mwanaume kukanyaga pale kwake mpaka awe na sababu za msingi sana, kwa sababu mtoto anaumwa, nakuja kumsalimia Lakini sababu za muhimu, lakini sio eti hivi eti bwana nimetoka toka zangu huko tu nimeamka eti nasema leo naenda kwa Hamisa kumsalimia mtoto.
maalum kwamba nakuja Hamisa kuna kitu nataka okay, nataka nje kumuona mtoto. Okay, sababu za muhimu.
No.
Okay. Kumbe yuko serious bana.
Nikagundua kaka dada kumbe kako very very serious.
Watu wanavyomchukulia Hamisa ni cheap, yani kwa Mondi aishaga hana sauti.
Sasa nyuma pazia mbona wanasema kwamba
Kwa maana yake kama ingekuwa hana sauti kwa Mondi afu wanamuuliza hivyo sema ya ruhusa kwa sababu pale si pale ni kwangu kuna mtoto wake, kwa hiyo anaruhusiwa kuja.
kwa mtoto wake
Kwa lakini hapo hapana.
lakini wanasema yeye hamna. Hapana.
Hawezi kuja. Kwa maana yuko serious.
Kwa nikagundua ni kamdada kanako jiamini sana.
Lakini maneno ya watu wanakuwa wanaongea kwamba Hamisa hana la kuongea kwa Mondi. Mondi akimhitaji hata saa 9 usiku anaondoka. Kumbe hamna.
Hamna.
Watu kwamba wanasingiziana tu watu kwamba yani
Au ndo ile kwamba nyumbani mtu aingie. So kama unataka kukutana naye Hamisa ni nje ya nyumbani.
okay, nitafute sehemu nyingine.
Kwa ndio maana sasa watu wakasema kwamba labda ndio maana wanakuwa wanaona video za Hamisa wakiwa na Diamond either kwenye gari wanaenda sehemu fulani kama ambavyo ilionekanaga ile ambayo iko Hamisa, Diamond pamoja na Dylan, au wako sehemu fulani labda wameenda kwa kula bata na nini, lakini wakirudi wanafikisha kama ni getini au njiani wanaenda.
Okay. Kwenye na mtoto. Yeah. Wanaishia njiani.
Ndio maana hata Ndio maana hata alafu msimamo wa Hamisa inaonekana anaotoka zamani.
Tembea.
Kwa sababu hata kwenye interview pale Wasafi kipindi kile ambapo ameongea mpaka akasema kwamba mimi na Mama Diamond hatupatani na nini na vitu kama vile. Alisema kwamba hata siku ambayo Diamond amesema wakafanya vipimo vya DNA test.
DNA test.
Alisema kwamba tulikutania njiani.
Aliniambia tukutane.
Aliniambia bwana tukutane njiani Na kupitia sehemu fulani.
Na kupitia sehemu.
Kwa watu hawakuelewa maana yake, so akasema hey, umeshakuwa ni mtu wa kupitiwa.
Sawa.
Yaani Diamond sijui nini nini, umsubirie njiani sijui nini. Kumbe Hamisa ndo kaliwaambia Diamond kwangu uwezi ukaja.
Ndio na principles zake hizo. Sawa sawa.
Labda tukutane njiani lakini sio nyumbani kwa nyumbani kwangu.
Sio nyumbani kwangu.
Yuko vizuri.
Hamisa kuna ujumbe fulani kama wiki hivi iliyopita aliposti akasema kwamba kama unanijua kulingana na matukio ya zamani nilikuwa nayafanya, labda hunijui Hamisa, niruhusu nikujielezee upya.
Umjua Hamisa.
Kwa maana yake ni mtu ambaye ameshabadilika sasa hivi. Yaani kama ulikuwa unamjua zamani labda alikuwa ni cheap kwa Mondi, unamjua Hamisa wa zamani, lakini wa sasa hivi ni Hamisa mpya kabisa. Kwa maana yake inatakiwa tumjue Hamisa mpya. Ukiona hadi anamkazia Babu Dylan kwamba kuja kwangu hapana. Kwa hiyo si kuja kwangu. La kama anakuja tukutane sehemu nyingine tufanye, kama ni kuongea mtoto yuko hivi na hivi, au unakutoa sababu za msingi bana, kuna unajua hapo nipo kwetu, hapo nipo naishi mimi, kuna moja mbili tatu imetokea sasa, naomba unisaidie kwa leo hifadhi nipumzike. Labda kidogo naweza kumuelewa, lakini napenya kwa kigumizi. Wewe Diamond utakosaje nyumba ya kulala bana? Msiniletee maneno uswahili Swahili. Labda kuna kitu unachokitafuta wewe. Umeona kama yuko vizuri. Kwa sababu pale yupo mama, kabla angekuwa anaishi peke yake. Labda kidogo angeweza kumruhusu. Sasa ipo na mama mzazi, unakosa sometimes na mama pia anakuja, yupo na yeah, lazima mheshimu ili sio kuonekana nyumba unaletea wanaume.
Heshima bwana kwa mama. Diamond naye anatembeaga na timu, ma bodyguard, ma cameraman, mara wamkute mama watu ndo anatoka kuoga.
Makameraman, manani wengi. Inakuwa sio poa.
Eh?
Inakuwa sio poa. Lazima hapo kidogo ili mama kumtunzia heshima. Sio kwa siku hizi kwa sababu nyumba ni ya kwako mwanangu, na unaletea tu wanaume unavyotaka. Kwa hiyo kidogo hapo lazima uonyeshe kwamba wewe ni umekomaa kiakili. Hamisa yuko vizuri sana.
Hamisa yuko vizuri. Hamisa yuko vizuri.
Kabisa.
Baada ya kusema hivyo aliulizwa pia kuhusiana na issue nzima za album mziki wake, akasema mimi napenda sana mziki kuliko kitu kingine.
Okay, yeah. Okay.
Na Rick Ross akagusia kwamba bwana Rick Ross kumuona vile anakuja kujikomentisha pale kwa Hamisa Mobetto, tayari kuna mipango fulani fulani, kuna project fulani fulani ambayo Hamisa kashamtumia, so inshallah Mungu akijalia
Ambao wanaifanya. Mtaona.
kwenye album anaweza Rick Ross akatokea.
Anaweza kawepo. Yeah, iko vizuri sana.
Album yake ya kwanza inabeba msanii mkubwa Marekani.
Kubwa mpaka watu wanashangaa.
Watu wanashangaa.
Alafu wanamchukulia poa tu, unashangaa anataja hadi Grammy. Unajua kirahisi rahisi tu hivi unashangaa tu mtu hizo tuzo za Grammy Hamisa Mobetto kwa sababu kabebwa na jina la Rick Ross. Kwa maana yake mseme mkashangaa tu, tuheshimu, tu appreciate kila kitu ambacho kinafanyika kwa watu wetu, wasanii wetu.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo adele. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.